Kimewakuta hata maaskofu anaweza akakaa kwenye wokovu miaka 30 akafanya huduma akafanikiwa, lakini suddenly kuna tabia inamvaa ghafla, ajua hata imetokea wapi. Kumbe ni ile miungu imefuata kanuni za uumbaji na neno la Mungu, imegundua kwamba miaka na vizazi fulani waliwahi kuabudu miungu wakafanya agano. Kwa inadai kupitia kanuni, Mungu, kwa kuwa hawa wamekukataa, huwa unawaacha waende nje ya tabia za asili. Sio, mnanielewa vizuri watoto? Ndio maana ukiokoka shughulika, shughulika. Kama Mungu aliwahi kukwazwa na ukoo wenu, akafika mahali akaachia adhabu, akaruhusu mtembee ndani ya adhabu kwa sababu mmeabudu miungu, shughulika na vile vitu ukiwa ndani ya Yesu. Sawa sawa, eh? Ili vikose mlango, sababu automatically utajikuta umevaliwa na tabia ambayo inakufunga very suddenly, alafu unafanya one mistake, na ukishafanya ile one mistake tayari, kwa kuwa ni nje ya mfumo, ndani yako unaathirika kisaikolojia. Sasa vita haitoki nje, vita ni ndani yako mwenyewe. Ndio kile ambacho Biblia inasema ndani ya miili kuna sheria nini? Ya dhambi. Vijana, naomba msilale. Mkilala hapa mmeisha. Mtakutana nao kesho. Utashangaa unapigana kitu ambacho kupata msaada inaweza kuchukua miaka 10. Hujapata msaada wa kiroho bado. Na ikitokea ukafa unaenda jehanamu. No way. Ile kwamba dhambi imekushinda hakuna excuse. Sawa sawa, eh? Ile kwamba dhambi imekushinda hakuna excuse. Mungu ameshaweka atendee dhambi ni ibilisi. Lakini ndani roho yako imezaliwa mara pili, una Yesu na una fight uende wapi? Mbinguni. Kwa chanzo cha kwanza kinacholeta watu wengi kuingia kwenye addiction, wamemkataa nani? Mungu. Wakimkataa Mungu, Mungu anawaacha waende nje ya kanuni. Ndio maana unakuta watu wengi wanaoabudu miungu wanateswa na tabia kadhaa zinafahamika kwenye jamii. Fuatilia, wanateswa na tabia ya uzinzi. Sasa hivi ndio wanateswa na pornography, masturbation. Watu wengi wanaoabudu miungu wanateswa na tabia pia ya ulevi. Hizi ni tabia zinawatesa. Sasa watu wakishamkataa Mungu wakakataa na zile kanuni, mwili wako haukumbiwa hivyo. Kwa mfano, so simple, ukienda ukasoma mfumo wa ubongo, namna unavyoathirika mtu akivuta bangi, utunzaji wake kumbukumbu, halafu na ile desire inayofanya ndani ya ubongo wake kutokea ile wanaita nini? Arosto. Yes. Sawa sawa, eh? Arosto. Ina maana ile ni affection iko ndani ya mwili. After a time ina demand alcohol, tayari kasha be affected. After time anahitaji kwenda kujichua tena. After time anahitaji sex. After time anahitaji sijui nini. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Paulo aliongea vitu vingi kwenye Warumi, akafafanua kwa namna ambayo ukiisoma kule bado inakuweka hewani. Sababu ukisoma sura ya 8 anasemaje? Some sura ya 8 haraka haraka. Kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Warumi 8 mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeacha huru.
Imeniacha huru.
Imeniacha huru.
Mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ngoja nisaidie. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo yao waifuatayo Roho wayafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Sasa sikiliza, hii ndio sura alitoa majibu. Umeelewa nini? Kwamba unataka kutoka nje ya addiction. Sura ya 8 ya Warumi ndio inatoa siri.
Umeelewa? Kiukweli sio rahisi kuelewa, ila ukweli uko hapa, ila sio rahisi kuelewa. So eh? Sio rahisi kuelewa. Hii kitu alichoongelea hapa ni nini? Mwingine hapa atakutafsiria simple simple, atakwambia ni swala ukiwa na roho tu, atamaliza. Wewe huna roho? Unayo, but you follow again and again. Huna roho? Unayo. Wafuatao mwili hawa sio wa Mungu, ila ufuatao roho ndio nani? Wa Mungu. Umepiga mazoezi ya kuomba, lakini you keep in the same mistake, falling in the same mistake. Wanaofanya hizi mistake wanajua, si wanajua. Sometimes mtu ananena kwa lugha za masaa matatu, lakini suddenly anafunga hata siku 7. Suddenly akitoka kwenye prayer, the same mistake. Fikiri mambo ya rohoni imeongelewa hiyo. Mtu anasema ngoja nikae nitafakari basi. Anaanza kuchora draft ya mbinguni ilivyo. Anachukua na maandiko anayatumia kuanza kuiona mbingu, watakatifu wanavyoabudu, lakini ana follow again. Si kwamba haya maneno ni uongo, siri iko hapa, ila kuiona ilivyofichika ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ngoja niwape siri moja ya mambo ya wokovu. Ni rahisi mtu kumkiri Yesu kwa kinywa chake na moyoni, lakini ni kazi ngumu kutubu. Ni rahisi mno mtu kumkiri Yesu kwa kinywa chake na moyoni akaamini kwamba ni Bwana. Hata mapepo yanaamini, Biblia inasema. Tena yanaamini na kuogopa, lakini yanatubu. Yanatubu. Ni ngumu kutubu. Na kinachofanya uende mbinguni, cha kwanza ni umwamini Yesu, cha pili utubu. Kutubu ni kubadilika kimawazo na kimatendo kutoka kwenye kila kitu ambacho si sawa ukafanya vile Mungu anavyotaka. Sio rahisi. Wako watu wako kanisani, anachobiri hicho hicho mwenyewe kinamtesa. Anawaambia wengine msifanye, lakini yeye ni ngumu kukiacha. Ndio utawakuta wazee au wazazi, anamwagiza mtoto wake pombe, alafu akileta anamweka semina, mwanangu kaa hapa nikuuzie hii kitu nimekutuma ukaniletee, chonde chonde, ninakuomba usije ukaijaribu. Mimi baba yako sitaki kuwa hapa, lakini nimejikuta siwezi kutoka. Wako wazazi au hawako? Wapo tena wengi. Anachokuhusia wewe usifanye, yeye kimemshinda. Kutubu sio rahisi. Sasa kutoka kwenye addiction kuwa kwenye kanuni ya kutubu ambayo imefichika hapa, imefichika hapa kwenye maandiko. Na take note, usisahau kutubu sio rahisi. Kwa sababu kutubu sio kusema kwa maneno yako. Please. Ile kukiri kwa maneno yako, Mungu nisamehe, mimi sitarudia, ile sio toba mzee. Toba ni nje ya maneno. Na by the way, toba inahitaji msaada wa Mungu kukufanyia transformation. Ndio toba. Inafika mahali moyoni mwako, moyo unabadilika, maamuzi yanabadilika, misimamo inabadilika, na ina generate power enough to destroy that weakness. Hamjanielewa? Hata mimi nilisha struggle na some addictions. For some years. Nikiwa ndani ya Yesu. Nikiwa ndani ya Yesu. Sasa hapa ndo kuna siri. Kanuni ya kutoka kwenye addiction ya kwanza kabisa ni kumrudia Mungu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Lakini ya kwanza ni kanuni ya kwanza, lakini ya kwanza au hatua ya mwanzo, labda niweke hivyo. Sawa sawa, Maana lugha ni tata. Yaani kanuni ya kwanza ni umrudie Mungu, lakini hiyo kanuni ndio kanuni ya kwanza.
Ya wewe kutoka kwenye addiction. Haifanyi wewe utoke, ila ni ya kwanza ya kufanya ufanyeje? Utoke. Kumrudia Mungu. Ndio pale sasa tunaongozoga sala ya toba. Ninatubu leo, naamini Yesu ni Bwana. Sawa eh? Unavyoongoza sala ya toba, uko kwenye kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili na kanuni niseme ndio ya mwisho. Niziweke tu mbili, itakuwa simple sana. Ya mwisho ni kujengwa katika neema kwa roho uzima. Hiyo ndio kanuni ya mtu kutoka kwenye addiction. Kujengwa katika neema kwa roho wa uzima. Hem, tuyaseme maneno pamoja. Kujengwa katika neema kwa roho wa uzima. Hapa ndio unamuona roho wa uzima, na hapo ndio kuna fumbo. Hapo ndio kuna fumbo. Hii lugha ndio lugha itakayokusaidia, na lugha inajieleza. Kujengwa ni kitu cha process. It is not overnight. Kwa hiyo kwa wewe unayetaka kutoka, kujengwa it is not an overnight process. No. Ni process itakao kuchukua muda. Sawa sawa eh? Kujengwa katika neema kwa roho wa uzima. Kujengwa katika neema kwa roho wa uzima. Kwa hiyo baada ya mtu kutubu, huwa anatakiwa aanze kupita kwenye process. Kwenye process. Kule ndani ndio maandiko yanashauri walio watakatifu na wazidi kujitakasa. Sawa eh? Sikiliza, kutakaswa sio kitu cha siku moja. Biblia inachokionyesha ni process. Na kutakaswa kuna njia mbili. Njia ya kwanza, mtu anatakaswa kwa neno la Mungu, na njia ya pili, mtu anatakaswa kwa jina la Yesu na kwa damu ya nani? Ya Yesu, kwa maombi. Njia ya kwanza, narudia ili unielewe, kutakaswa nimesema ni kwa njia gani? Neno la Mungu. Njia ya pili ni njia gani? Njia ya jina na damu ya Yesu kwa maombi, ndio tunatakaswa. Sasa hii njia ya kwanza ya neno la Mungu, maana Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa neno la Mungu linakutakasa kwa process inayoitwa toba. Toba ndio process inayotumika kukutakasa. Nimekuambia kanuni ni kujengwa katika neema kwa roho uzima. Kwa hiyo misingi yake au siri zilizofichika, lazima ujue namna ya kuanguka na kunyenyekea chini ya kiti cha neema na rehema. Ni kanuni. Ujue namna ya kuanguka chini ya kiti cha neema na rehema kila leo, ili Mungu akupe nini? Neema. Na niwaambie ukweli, leo mnaweza msiprove hii lugha, lakini kwa siku utaiprove. Kama una kiburi cha wokovu, hautamaliza safari yako bila kuanguka. Whether you are a pastor, whether you are an evangelist, whatever, or a prophet, kama una kiburi cha wokovu, hutamaliza safari yako bila kuanguka. Kwa sababu siku adui akijipanga kinyume na wewe, kanuni ya kwanza ulishaikataa ya kuokoa wewe. Nyenyekeeni chini ya kiti cha rehema na neema, ili Mungu awape nini? Neema. Sasa hapa kwenye neema kuna upana wake, lakini unaponyenyekea chini ya kiti cha neema, we practice, utaona ndani yake kuna kutubu. Ndio hapo mtu anatubu kila itwapo leo, sawa sawa na neno la Mungu, sababu Roho Mtakatifu ataanza kukuelekeza sawa sawa na maneno yake mahali ulipokosea. Hapa ndio unakuta unaanza kutafuta neema na rehema. Unaponyenyekea kwa Mungu unaanza kuota ndoto.
Ndoto za babu yako anaabudu miungu, ndoto za waliokufa. Wengine ndio mnaanza kukimbilia kwa manabii na wote kila siku waliokufa kufa. Sio kumbe ni Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha mahali ambako unatakiwa ushughulikie. Kwa sababu kanuni za rohoni na sheria za rohoni, Mungu ni wa haki. Hawezi kukuvisha wewe vazi la haki mahali wewe unahukumiwa. Kwa hiyo utasovu chochote kile kilichofanyika mahakamani kisheria huwa hakisoviwi mtaani, lazima kiishie mahakamani pia. Hamjaelewa bado. Hii ndio sababu watu wanatumia lile andiko moja, ukiwa ndani ya Yesu ya kale amepita, lakini wana struggle, vitu haviendi. Wakati mnafanya dhambi, babu zako na baba zako, wewe ulikuwepo, hata kama ulikuwa huko duniani, zile dhambi na hukumu zake zilifanyika kwenye kiti cha hukumu na sheria. Sara ya toba na wewe kumpokea Yesu hakujafuta ile kesi. So umesamehewa kwamba wewe umemkataa shetani, umemwamini Yesu. Sawa sawa, eh? Lakini kila kilichofanyika mbele ya hukumu na kiti cha rehema lazima urudi tena kukisovu. Sawa sawa, eh? Kwa kule ndani ndio kuna kushughulika na maswala niliyosema. Utamwomba Mungu toba, Mungu atakusamehe, ataondoa hasira yake, ataondoa kila kitu ambacho kilikuwa kimewekwa, kimewafunga kisheria kwa kanuni za kiroho. Ataruhusu malaika waje wakusaidie, ataruhusu Roho Mtakatifu amiminwe kwa viwango vikubwa zaidi na neema iongezeke. Neema ni msaada wa Mungu ambao unakusaidia. Oh, of course niwaambie mfano tu, mfano rahisi wa neema. Neema ni sawasawa na unavyoenda pale stendi, unalipia basi. Ukilipa basi unaenda wapi? Dar es Salaam. Wapi unashukia? Nashukia pale Mbezi Luis. Shilingi ngapi nauli? 52,000. Unalipa nauli yako. Ukishalipa nauli, unachofanya kazi inayobakia nini? Ni ya neema. Unakaa alafu unakuja kushtuka huko Mbezi Luis. Hujatumia energy yoyote, ila ulilipa nini? Okay. Sasa Yesu Kristo, maandiko ndio hapo nimekwambia hiyo hapo ndio kuna kanuni kwenye hicho kitabu, ila haionekani. Yesu Kristo alilipa gharama. Sawa sawa, eh? Yesu Kristo alilipa nini? Gharama. Ambayo ile gharama inakuweka kwenye free service ya wewe kupata kitu fulani ambacho you don't need to apply no more power. So huhitaji kutumia nguvu yote ya ziada. No, unapata service. Sasa Biblia imetoa kanuni kwenye Waebrania, nyenyekeeni chini ya kiti cha rehema ili Mungu awape neema. Kwa hiyo ile kwamba Yesu amekupa neema, lakini kuna kanuni ya pili, lazima unyenyekee. Hii ndio maana nimewambia kama una kiburi hutamaliza safari yako salama. Kwa sababu wenye kiburi ndio wale unakuta huyu jamaa anazinije? Anazinije? Yaani kwa mfano anazinije? Wewe umeokoka pastor, unazini? Pastor, eh? Jamaa mjinga kweli yule. Ni kiburi cha uzima. Ni kiburi cha wokovu. Mtu yoyote anayejua kanuni ya kunyenyekea chini ya kiti cha neema na rehema, akiona mtu kazini anaanguka chini analia, Mungu msamehe yule bwana. Kwa sababu nini? Neema ilipungua. Ile ni somo pana, I know. Watu wana struggle. Mwingine ni addicted kwenye uongo. So simple. Yaani yeye uongo ni kama kutema mate. Kuna binti mmoja niliwahi kuishi naye Dar es Salaam. Yaani ni mwongo mpaka mwenyewe anakuambia kweli mimi ni mwongo. Mimi ni mwongo. Yeye mwenyewe. Na anakuambia mimi naweza nikakudanganya na ukakubali. Na ni kweli. Akija akaanza kukwambia story yoyote ile. Labda baada ya hapo ndo tulijua. Kwa hiyo akikwambia unamwambia unanidanganya. Lakini na penyewe anaweza akakuconvince ndani ya kujua kwamba ni mwongo, lakini ukaamini uongo. Kwa jinsi alivyo mwongo yule dada. Ni mwongo kweli kweli, expert, addicted. Ana ujuzi wa uongo umepandwa ndani yake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo, hiyo ni kanuni ya kwanza, tuishie hapo. Tutaendelea kusearch out kwa namna ambayo it will work for you, kwa sababu imefanya kazi ndani yangu. Nayofundisha nimestruggle kwenye addiction nikiwa ndani ya Yesu. But now I'm no longer addicted.
Sawa sawa, eh? I'm no longer addicted. Na by the way nikwambie hata maaskofu wapo kwenye addiction wapo. Mimi najua. Kwa nini? Simple, hawajui kanuni. Hawajui. Waliokoka ule wokovu wa mwanzoni na ule upepo, wakajua na Yesu. Wakaenda naye, wakaenda naye, wakaanza na huduma. Ghafla addiction imekuja kuwakamata katikati ya safari. Mwingine yuko addicted kwenye pesa. Yaani pesa itampeleka jehanamu, no way. Na hajui anatokaje. Ila anajua kabisa anaenda jehanamu. Sawa sawa, eh? Lakini hajui anatokaje. Bwana Yesu asaidie watoto wako. Katika jina la Yesu wape neema ili iwe msaada juu ya maisha yao. Whether they are in addiction now or it will happen in their life, help them. I pray and bless them. Mungu, kama si neema yako kwa roho wa uzima ambayo inaweza ikatufanya tushinde mwili, tujikute tu tunaushinda mwili. Tabia iliyokuwa imepandwa ghafla inakuwa haina kazi tena, wala haiwezi kutushinda. Tupe neema yako katika jina la Yesu Kristo, amen.